Ade.
Be ndugu yangu.
Ha, za asubuhi.
Nzuri, vipi hali?
Salama.
Kwema.
Heri tupu.
Haya.
Naona kunita.
Naona leo chelewa amka.
Najua majukumu.
Haya sasa, jana kake piga simu.
Kake Haji.
Kake Haji.
Hasemaje?
Esema atakatuma pesa. Ilipofika jioni pesa akizituma.
Jana nakwambia niliporudi batano kwa ninachoka na liungua pale, mitihani Mungu pia niuma hapa sasa hivi.
Sasa ndugu yangu, pesa zishaletwa. Hizi hapa.
Ni kiasi gani?
Takupa uzihesabu. Unajua mimi kipindi kile nilikuwa kulea wewe hata sisoma uzuri. Hizi hapa. Taki hiyo sekunda zizingia.
Hizi 135,000.
135,000.
Kantuma hizi tu au dawa nyingine ushela ushazificha we?
Ndio zinganjela jana jioni.
Sasa kunawaza kitu gani kuhusu hizi pesa wewe?
Nasema tushauriane. Sijui tukazilimie bonde lile la maji kule tupate tusie mpunga.
Da, wajua tufanye kitu kimoja. Wenzetu wote sasa hivi humu wana mifugo. Mimi nawaza hizi pesa tukazingie mbuzi.
Hilo ndilo wazo ulilowaza.
Kesho kutwa mfungo tatu mbuzi wana bei kama nini? Sasa hivi bei ni afadhali.
Haya, si wazo baya hilo.
Basi mimi nataka nitoke hivi.
Oho, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Vipi hali kake?
Salama.
Karibu sokoni. Kake, naona waduruduru watafuta nini ba?
Asante sana.
Mbuzi ba?
Lengo langu ni hiyo mbuzi ehe.
Kake, kufika hapa. Hapa ndio business zote za mbuzi, Chake Chake, Wete, ni hapa Meli Tano karibu. Naam, sema chagua ba kake nikuuzie.
Haya, mimi nataka kidume. Nataka kidume kizuri mimi.
Kake, chagua nikuuzie.
Kwa huyo. Huyu hapa huyu.
Huyo hicho chombo.
Huyu hapa ndiye nitakaye.
Kake, kumbe wajua chague eti. Kake wewe kipofu. Hakake. Akake njoo. Kake, nitizame vizuri hebu kwanza.
Toe chombo. Ngojea hapiji.
Kake hapigi, nitizame. Kake huyu hapunguani na kilo 160.
Mkamate mguu. Wamuumiza hata kwa
Kake, na kuonyesha uwezo wa kilo.
mbuzi wa muharibu hanyanywe hivyo vipi?
Haya kake, nikague.
Hebu. Nishantaka kasi.
Kake, heti wa wanja huyo, kake mbuzi kashatimia huyo. Mimi najua ndatendea hakiki.
Mimi naambiwa dada, mbuzi ni nchiza amekamana mafu ansinchukue. Lakini naona vizuri huyu.
Kake, nitizame na kwa toa haija katika.
Simba yanuka kuputu.
Ndio sifa ya mbuzi dume akishapea. Ko.
Hana mbia.
Haya, bismillah. Naam. Kake, nipa shilingi 300,000 huyo mbuzi. Kake, usiogope bei, twafahamiana. Usiogope bei kake, mimi najua kunkuja sokoni kwa kujiamini, kuntoka kwenu huko kwa kujiamini. Haya kake, nambia.
Naona nchizama hii.
Kake usijali, vitu vya kawaida tu.
Huyu mbuzi mimi namtaka kunzungumza pazuri, lakini natoa shilingi 50,000.
Naam. Sijasikia kake.
Natoa 50,000.
Kake si mbaya, lakini kake heibiwa kwa huyu mbuzi. Kake mbuzi heibiwa.
Huyu mbuzi mimi nishantaka, hasa ngupe shilingi ngapi?
Kake mbuzi nipe 250,000. Na kutolea 50 nzima.
Sina pesa hizo mie.
Siye kake tu vijana twaonana kila pahali, wenda kankuze huyu mbuzi ufanikiwe kake. Usione aibu kutoa shilingi 250,000.
Nakupa laki mie, huyu mbuzi nantaka. Nishantaka.
Kake nipe tu hapo dakika. Maana inawezekana ikawa kuna maslahi hapa baadaye nitayapata. Kake sikiliza, huyu mbuzi niongeza pesa nikuuzie. Nipa 250,000, 150,000. Nipa 150,000 kake, huyu mbuzi nishakuuzia.
Pesa zinazo zote mie ni hizi. Hesabu.
Sijakamata hapo pesa nyingi kama hivi. Kake 35,000 hizi.
Ndio nilizo nazo mie.
Ah, kake siuzi. Kake siuzi mbuzi da kunekea kisu cha roho. Kake naogopa kwenda pigwa nyumbani, ahemalia baba hii shika. Siuzi. Engeza pesa nkuuzie.
Siondoki mie. Siondoki na moja chukua mbuzi mie siondoki.
Kake mbuzi wangu hunchukui. Kake engeza pesa nkuuzie.
Mpokelea hizo pesa, hizo pesa mpokelea.
De shamba nalo la tokoko kwa ola japa la kiasi. Wallahi kama sivyo ulivyo singekuuzia hata siku moja. Subiri nikufungulie kaka usijepigwa mbuzi.
Bazali.
Ah, nikugea tu. Mbuzi kamfungwaje? Na mtinza utasema labda hebu funguliwa. Kake subiri, usiwe na haraka.
Nacherewa mie, huyo mbuzi kwanza hajalavo.
Kake hapa pana sheria. Mbuzi ukiuziwa tukuandikie cheti. Ushakubali kuchukua hivyo hivyo?
Mbuzi ule waweza kutoka kwe. Hadi ni nani?
Nanunua mie ami.
Asije.
Lete cheti. Ile kama.
Naenda kumuuzia mimi namwandikia cheti pale kwa katibu, wala usiwe na wasiwasi.
Cheti nataka mbuzi.
Wala usiwe na wasiwasi
Ndio nanunua sasa.
Pesa kushampa?
Ehe.
Basi ndio kushanunua.
Tayari hii ami.
Nanunua sasa.
Huna cheti.
Basi haja nacho huko, hajaandika hivi sasa, atakuja andika huko.
Nenda andika cheti, nenda, hakuna tatizo lolote. Najaandika katibu, nenda. Mwenyekiti nenda. Subiri nikufungulie.
Halo, kumbe huyu mbuzi walipa mara nne.
Hapa sokoni.
Ela kuandika nji huyo we.
Kake shilingi 5,000 uitoe wewe pale ya cheti. Hii mali mimi nakupa tu. Hii. Haya.
Cheti njachukua kesho. Neema hiyo yaja tena. Kiatu kizima hiki. Tena saizi yangu vyo. Saizi yangu. Lakini nikikivaa hichi kiatu kama kile kule. Jamaa tuseme huyu mtu hapo akifukuzwa ama hii neema yaja. Nenda kichukua kile kule kwanza. Ngoja mbuzi wangu nifunge hapa. Ah, hii neema hii ndakichukua kile kule nje pate. Alikuwa nkiota. Nikiwa kile kiatu. Ah, basi acha nde zangu. Kwa hapa.
Ndoto au kitu gani hichi? Toba. Na mbuzi wangu hayupo. Mbuzi! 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 Ah! Haja ndambia pida damie jamaa.
Ala vijana njoni mara moja hapo, njoni mara moja hapo, njoni mara moja.
Alo, subiri, hebu simama, simama kwanza.
Tuje.
Na.
Mbona mbio zimkuwa nyingi?
Aha.
Ehe. Lazima ziwe nyingi.
Kantutoa kijasho huyu sie. Twawa naye mbali.
Watoto ni mbali kweli. Mauza huyo?
Ehe, twauza.
Mbuzi auzwa huyo?
Inaonekana ni mkali huyo.
Ah, sinkali, sinkali.
Ehe, wewe unataka.
Hadi untie limau.
Haya. Tupe hizo pesa.
Haya, shilingi ngapi?
Tupe shilingi 20,000 tu haya.
20,000.
20 tu ha.
Eh, haya tupe.
20. Saizi sinayo.
Haya, una ngapi?
15,000.
Tupe, tupe hizo hizo.
Lakini subirini kidogo na ndugu yangu sasa hivi atakuja.
Tunsubiri.
Subirini kidogo. Mfungani hapo. Lakini huyu huyu.
Ah, kwanza nunua huyu dume alafu tukuja nunua mke.
Sasa tutakuletea nke, tutakuletea nke.
Hivyo kwa hiyo mwanawe. Mwanao. Ah, basi tukijaliwa.
Twawanao wingi hawa.
Ndugu yangu sasa hivi. Ah, ndugu yangu huyo hapo shatokea.
Mtume.